Ah, mama karibu sana.
Asante sana, nashukuru Mponji.
Karibu sana. Ya, wakati umenipigia simu unaniambia kwamba utafika kutuona. Ah, ise nilifurahi mno hiyo taarifa.
Na mimi kitendo nilichokuambia kwamba nakuja, alafu ukanambia karibu sana mamangu, nifurahi sana,
Sawa sawa.
nifurahi sana. Yaani unajua kwa kawaida mara nyingi sana kama unaishi na binti wa mtu afu mnakuja kupeana talaka, mnakuja kutalikiana, mara nyingi sana kukuta mzazi wa yule binti aje kukutembelea we kijana wa kiume inakuwaga ngumu sana. Unajua kwa nini? Kutokana na yale maisha mnayoishi wewe, yale maisha mnayoishi wewe na ile familia alipotoka ule binti. Mimi nimepata ujasiri wa kuja hapa kutokana na utu ulionionyesha kwa kipindi hicho chote ambacho umeishi na mwanangu. Mapungufu ni ya kawaida tu katika binadamu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika, lakini nashukuru sana na kushukuru kwa upendo ulioonyesha, hata ulivyokuwa ukimpenda mjukuu wangu Shadia, pamoja na ulivyokuja kugundua kwamba sio mtoto wako, lakini ukaendelea kumpenda. Kwa hilo nakushukuru sana Mponji. Mimi nimelipokea kwa mikono miwili ulivyoniambia kwamba unamleta Shadia kwangu, ni kwa sababu tu zile vurugu anazozileta mama yake. Na mimi kwa hilo nimekubali kwa sababu dua zangu siku zote wewe na Mage muishi maisha ya amani na utulivu. Sasa inapotokea tofauti kwa sababu ya Hajira, alafu amani kwenu ikatoweka, mimi mwenyewe nimekushukuru kwa hilo, kwa uamuzi uliochukua. Lakini vile vile Hajira amerudi kijijini. Hajira anapitia wakati mgumu sana, na hata afya yake sio Hajira yule uliyomzoea, afya yake sio nzuri, na kama utaguswa msaidie. Mimi nakushukuru kwa kunipokea, nakushukuru kwa misaada uliotugaia mimi na mwanangu na mjukuu wangu, ila bado kwa katika maisha bado mimi sijakaa vizuri. Kwa hiyo haitakuwa kama hautojali, tunakuomba msaada wako usaidie mimi na mjukuu wangu. Mimi naomba msamaha kwa niaba ya Hajira kwa yote uliopitia kwa Hajira. Msamehe, msamehe Hajira.
Ah, usijali mama, usijali. Yaani tuko pamoja, hata usiumie. Usijisikie vibaya. Kila kitu tu tutaweka sawa.
Hapana, sijajisikia vibaya, ila bado Hajira ni mwanangu, ndio maana huwa najisikia vibaya kwa sababu anasemaga tikiti bovu linakuwa liko bado shambani kwako. Mimi nakutakia kila la heri.
Sawa, nashukuru. Acha tu nikusindikize.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Hey, hey.
Moyo nataka kupenda ila hofu.
Shika uchezee. Shika. Nasir. Yaani anapenda kuangalia ndege huyu mtoto huyu. Wewe ndege wana shida nao gani? Eti Nasir. Ndege wana shida nao gani? Vipi Manasi?
Ah.
Mbona Nasiri mtundu hivi?
Na kwa siku hizi mkorofi.
We Nasiri, umeiga kwa nani utundu? Kwa mama.
Mm.
Sasa kwa nani? Mimi mpole.
Hey, nani mpole?
Mimi mtundu. Eti we Nasiri, wewe utundu umeiga kwa nani? Si kwa wewe mama, cheki anavyokuangalia. Ubonge utundu umeiga kwa mama yako.
Ah.
Wewe Nasiri, utundu umelisi wapi wewe? Umelisi kwa mama yako utundu.
Ah.
Utundu umelisi kwa mama mwanangu. Wewe. Utundu umelisi kwa mama.
Ah.
Wewe acha utundu. Vipi?
Poa.
Mambo ya udobi. Tafua mwaka huu mpaka unyooke.
Ah. Siwezi kunyoka bwana, shazoea.
Kumbe ndo kazi hivi, mimi nilikuwa sijui ujue.
Mm.
Kufua kumekuwa too much sasa.
Shazoea.
Kweli.
Mm.
Nasiri huyo apa pa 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 pa. Nasiri.
Mume wangu, unakumbuka siku ile ulipokuwa unanipa ile nyumba? Nilikuwa naogopa wewe.
Unaogopa?
Mm.
Kwa nini?
Mm. Nilijua tena ndo unatoa usia unataka kuniacha.
Kumbe ndo alikuwa mawazo yako.
Ah, niliogopa sana.
Wewe ni mimi nimekutengenezea mazingira mazuri kwa ajili yako na Nasiri.
Ndio. Mm.
Na si hivyo tu. Nasiri huwa anakuwa akikua tu hivi kidogo hapo, akizidi hapo kidogo, itabidi utachagua sasa uende ukapige kitabu au ufanye biashara.
Mm. Nahitaji tu biashara.
Kichwa cha shule hamna. Maana bwana kuna vichwa vingine shuleni ukivipeleka unavitafutia lawama tu.
Sasa bila mtoto huko shule nitakuwa nawaza tu mwanangu.
Basi wewe utafanya biashara, sawa mke wangu?
Sawa.
Kwa ajili ujitengenezee mazingira rafiki kwa kesho yako.
Sawa mume wangu.
Mimi nataka nikuache.
Naenda.
Sijaonana na Baraka kitambo, ngoja nikamcheki mara moja.
Na yeye atakuwa kakumisi. Aya.
We Nasiri, mimi naondoka na kuacha. Wewe nini? Bye. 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 Bye.
Anarudi. Hii. Mchukue uende naye basi.
Nasiri, nitakuja kukufuata. Baki na mama, nitakuja kukuchukua, sawa? Nasiri baadaye, sawa eh? Baadaye. Baadaye, baadaye.
Wewe rudi huko utadondoka. Ah!
Hey, hey.
Hatari, umenikumbuka leo.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba. Sasa mbona uko peke yako? Mtoto yuko?
Mtoto nimemwacha na babake.
Umemwacha na baba yake?
Ndio.
Wewe umeaga kweli wewe?
Nilikuwa kuna sehemu naenda, nikasema ngoja nipitie nikusalimie.
Hapo ndo unapokosea. Yaani uende uage unaenda sehemu nyingine, halafu upitie na hapa. Ina maana hujaaga wewe kuja hapa. Huoni kani tabia mbaya? Wewe unahisi uko sawa? Haya, vipi uko mnavyoishi? Maisha ya ndoa.
Maisha ya ndoa ni mazuri.
Eti hamna changamoto yoyote?
Kuna siku moja tu mama mdogo mume wangu alilalamikia, amesema namsahau. Niko busy sana na mtoto.
Umeona sasa? Hapo ndo unapoharibu mwanangu. Hivi Mage, we nilikwambia nini au nilikufundisha nini na unafanya nini? Yaani ukiona mwanaume mpaka anafikia kukulalamikia hivyo, ina maana ni kweli unamsahau. Eh? Na nilishakwambia kupata mtoto wewe basi isiwe sababu ya kumsahau mume wako na kujiweka sana bize na mtoto. Hawa wote ni watoto wako, ina maana tayari wewe hapa una watoto hawa wawili. Mtoto wa kwanza ni Mponji na wa pili ni wewe mtoto wako mdogo. Sasa inakuwaje umsahau mmoja uwe uko bize tu na mtoto mmoja? Uone kama unakosea? Eh? Utaharibu. Mwanangu, utaharibu. Hebu jaribu kufuata kwanza maelekezo yangu. Uone kama maisha yako na ndoa yako hayajawa mazuri. Na Mponji kama utasikia analalamika kitu. Jali wote. Yule ni mtoto wako mkubwa, usimsahau. Kwanza unaweza ukashangaa, yani unaweza ukafanya mtoto wako ananyonya, anakula chakula chake na huyu anaendelea kula chakula chake. Eh? Yote inawezekana. Ni watoto, yani ni mtoto wako pia, usimsahau. Usimsahau, yani usibadilike. Ishi naye kama ulivyokuwa unaishi mara ya kwanza. Madhaifu hayo unaanza kuyaonyesha. Mage. Mage. Mimi mwanangu sitaki uwe hivyo. Fata kwanza, yani fata maelekezo yangu kwanza. Nadhani siku zile tuliongea ndani. Kupata mtoto wewe basi isiwe sababu ya kwamba wewe kuwa bize sana na mtoto na kumsahau mume wako. Si unanielewa? Sasa kwa nini unayafanya hayo tena mpaka mtu anafikia kukulalamikia?
Nilipitiwa kidogo tu mama mdogo.
Na tabia ya kuondoka bila kuaga sio tabia nzuri. Yaani unaaga unaenda hapo, mwisho wa siku unapitia hapa. Hauoni kama na mimi utasababisha kwamba nionekane kama vile mimi ndo nachochea kuharibu ndoa yako? Sitaki nikuone siku nyingine hapa kama hujaaga. Sawa?
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Haya, nenda mwai mtoto.
Haya, bye.
Haya. Kuaje wewe?
Nasi ulale mwanangu, mamako sijui ameenda wapi. Sasa mwanamke, mtu anajua kabisa mume wangu nimemwacha, anatakiwa aende kazini, anakuachia mtoto. Na watu wengine wanawatafuta watu. Nasi
Basi mume wangu.
watu ambao hamjazoea kutenda makosa mna mitihani sana. Unanisalimiaje sasa hizi wakati umeniacha? Kwa unajishtukia. Nikuulize swali Jasmine. Manase, unachepuka?
Hapana mume wangu.
Usinidanganye na kuuliza unatoka nje ya ndoa? Eh?
Hapana.
Una mwanaume mwingine? Kwa nini hii nguo ni shainoti hii? Hii. Majuzi hivyo hivyo. Umevaa nguo yako hii, umeniaga unaenda, baadaye unarudi unaniambia oh, sijui nilipitia kwa mama mdogo. Leo tena hapo unaona nachelewa kwenda kazini.
Umeniaga tu unaenda hapo, umechelewa tena, umetoka wapi?
Hapana mume wangu.
Unajua kabisa mume wangu nimemwacha nyumbani, anataka aende kazini na kuna mtoto. Umeondoka umeniaga tu unaenda hapo. Kwa nini uchukue muda mrefu hivi hapo tu?
Nilipitia tu kwa rafiki yangu mara moja akawa anajisikia vibaya.
Jibu, nimepita tu hapo kwa rafiki yangu. Siku ile umetoka hapa, nimekusubiri, nimekaa na mtoto kanichachafya kalia. Umeaga unapoenda mara ukapitia kwa mamako mdogo. Tuliongea mimi naye, tulikubaliana vipi? Si tulikubaliana kama ukiaga unaenda sehemu fulani, na ndio utaratibu kwenye ndoa. Utaenda hapo, ukipata matatizo huko unapoenda. Nikwambie kitu Manase, anayekupenda siku zote ni yule aliyekuoa. Mwanaume aliyekuoa wewe ndio anayekupenda. Sijui unaelewa? Usione watu hapo wanakuona tu uko nje unanawili, unapendeza, wana maneno hapa na pale, hatuishwagi maneno. Oh, sijui mimi, sijui mimi binadamu na mapungufu yangu. Unajuaje kama huyo wa nje huyo ambaye anakuchachafya, anayekupagawisha, ukikaa naye ndani akawa ni mbaya kuliko mimi wa ndani? Wanaona unafua wa kugharamia chochote. Si umeolewa? Unakula hapa, unavaa hapa. Sitaki kuhisi ubaya.
Mume wangu, usifikirie hivyo basi. Mi siwezi kufanya hivyo vitu.
Tiani sana. Wewe unajua mimi naenda kazini, umeniacha na mtoto. Kweli? Ndio tunavyoishi. Mimi nataka niende kazini, umeona nimechelewa kazini kwa sababu ya kukungoja wewe tu.
Samehe mume wangu, haitojirudia tena.
Sawa. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Shike mtoto. Nasiri, nenda kwa mama. Nasiri. Bye.
Hey, hey.
Ah, shemeji. Shikamoo kwanza shemeji.
Shikamoo ya nini wewe? Yaani kwanza umetoka huko kurupu kurupu unakuja mpaka huku kijijini. Yaani ukaona haitoshi ukanifuata mpaka shamba. Yaani unachokitaka ni kitu gani?
Sasa shemeji, mi kuna ubaya gani? Mi nimetoka mjini kote huku nimekuja kuwafuata nyinyi niwasalimie, afu nakuja kunilaumu kama hivyo. Au kosa langu nini mimi? Mi nimekuja nimepita nyumbani pale nimemkuta mama kanaambia upo shambani unalima. Nimekuja tunakutana hapa. Nikaribishe twende nyumbani shemeji yangu. Sio unaanza kunilalamikia tu.
Yaani hizo siku zote ulikuwa wapi? Yaani kwanza, yani hivi mnajua kula ya mtoto nye? Hata ile kuvaa. Yaani hata shilingi 500 ushie kutuma wewe kwenye simu kwamba shemeji, hii ni hela ya mtoto, ushie kufanya hivyo wewe? Hata kama huyo kaka yako amemtelekeza mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, kwani wewe ulikuwa wapi? Ba mdogo si baba? Eh? Ulikuwa wapi? Naomba uondoke shemeji. Naomba.
Shemeji, mimi najua una hasira sana. Ni kweli una hasira. Hata mimi ningekuwa na hasira. Na najua blaza kakukosea sana, lakini sasa shemeji, ugomvi wako wewe na kaka usisababishe hadi wewe ukachukia watu wote waliomzunguka kaka. Si unanielewa? Mimi sio kwamba sina akili, nimetoka mjini huko nimekuja huku kukufuata wewe kukusalimia. Mimi nishawahi kukosea nini shemeji kwenye maisha yako? Blaza, mimi mwenyewe nikikwambia nina muda gani sijawahi kuonana, uweze ukaamini. Alafu pia mimi mwenyewe sijafurahishwa na hiki kitendo alichokifanya kwamba yeye kuzama huko alipo kiasi cha kwamba hadi asitume kitu chochote kwa mtoto. Sijui unaelewa? Mimi ndo maana nikafanya mpango nije nikuone shemeji yangu unaendeleaje na mtoto. Sasa nakuja unaanza kuni ndo nini shemeji yangu?
Sasa sio mbaya shemeji. Mimi nahisi umekuja na kifurushi nyumbani kwa ajili ya mtoto, si ndio? Eh?
Shemeji, mimi nikwambie ukweli, mazingira yangu kidogo hayaruhusu. Nilikuwa tu na nauli nikasema ngoja nitoe kidogo, niende nikamuone Shadia mama na mama Shadia mwenyewe. Sasa shemeji yangu nakuja kula ashindwa hata kunikaribisha nyumbani kwanza.
Toba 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 toba. Kwanza unanivuruga, unanichanganya akili yangu. Yaani umeshindwa hiyo shilingi 60,000 ukanitafuta kwenye simu ukanitumia. Usinitanie shemeji.
Mimi nahisi kifurushi umemwachia mama nyumbani, si ndio? Eh? Kwa umekuja mikono mitupu unakuja tena ukaona kabisa haitoshi ukanifuata mpaka huku shamba, si ndio eh?
Sasa shemeji, mbona una hasira sana?
Na kuomba uondoke, sitaki kukuona. Naomba changanya miguu yako urudi kwenu tena, ukitoka hapa sitaki upite hata nyumbani kwa mama. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sawa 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 shemeji, nimekuelewa. Shadia yuko wapi lakini? Nataka nimuone tu hata.
Ushadia wa nini? Shadia wa nini? Aya, kifurushi kiko wapi ulichobeba kutoka huko mjini kumletea Shadia? Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kwa shemeji unataka kusema
Naomba uondoke.
Basi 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 shemeji, jembe hilo. Basi sawa, naondoka eh. Naondoka shemeji.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
Yaani vijitu vingine si vikoje? Yaani vinakera. Yaani anatoka kote huko hata 200, hata jamani hata 5,000 basi, hata vizaji, hata matunda, anakuja mikono mitupu. Shemeji, shemeji, nyoko. Shenzi mkubwa.
Hai, sema Shadi.
Be.
Nikasema nije nikujulie hali, sijui unaendeleaje.
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri, yani nilikuwa naumwa sana sana. Lakini pia nakushukuru mama ameniambia kwamba ulimtumia hela. Nakushukuru kwa hilo.
Sisi ni binadamu, inapotokea tatizo haijalishi ilikuwaje, kulikuwa kuna kupishana labda, ila inapotokea tatizo inatakiwa tusaidiane. Dunia tunapita tu. Okay. Shida ilikuwa nini? Maanake wanasema tu unalalamika unaumwa hospitalini, tatizo halionekani. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa tu ni yale mambo ya kiganga ganga na naenda kwa waganga hivi. Ndio ilikuwa shida.
Sasa umeponaje wakati hospitalini wanasema ugonjwa hauoni?
Dawa ya moto ni moto. Nikapona mzima.
Dawa ya moto ni moto. Sawa basi, mimi nilikuja tu nikuone, nikujulie hali. Kama unaendelea vizuri, nashukuru.
Haya, asante.
Haya.
Bashadi. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Kitu gani?
Sio kwa lazima. Ukikataa sawa. Kwa nakuomba unioe mke wa pili.
Nikuoe mke wa pili? Mashadi, wewe unajua sheria yetu ya dini yetu. Ili mimi nikuoe mke wa pili, inabidi ukaolewe kwanza, ukiachika ndo nikuoe. Mimi siwezi kitu kama hicho.
Kuona wivu na mimi. Kumbe bado naipenda. Kumbe bado unanipenda. Una wivu na mimi. Wivu.
Yaani mimi niwe na wivu na wewe? Ume wrong number. Hata nikikukuta hivi na mtu, nitamsaidia hata kushika miguu. Aendelee.
Kingine nikwambia Bashadi. Kwa kitokea rafiki yako anataka kunioa. Rafiki yako yule ambaye unafanya naye kazi pamoja akanioa, alafu sasa akinioa ukute tunapendana.
Ngoja tena nirudi.
Rudi rudi rudi. Haya, yani itokee hivi. Kwa mimi na wewe sasa hivi ni marafiki au ni nini?
Ni marafiki tu na yani mimi rafiki yangu mkubwa ni Baraka. Hamna rafiki yangu ambaye anaweza akaoa kibumunda kama wewe. Baraka huyo anakujua A to Z, haja kuoe wewe.
Mimi Baraka si mindigi toka mwanzo simpendi. Mimi nasemea yule mfanya kazi mwenzio yule HB kapanda hewani, najua utamuonea wivu.
Wewe hamna rafiki yangu hata mmoja anayekufaa kwa sababu marafiki zangu wote hawana nguvu za kiume. Nakutakia wakati mwema.
Manasiri.
Karibu.
Asante. Leo nimechoka.
Pole.
Asante. Mmeshindaje?
Poa. Barasa, umetoka?
Swali gani? Mimi si nimetoka kazini.
Na mbona unanukia perfume ya kike? Na humu ndani hatuna perfume kama hiyo.
Mama Nasiri bwana. Si unajua mambo ya ofisini. Unakuta mtu salamu mpaka hakuhug. Anakuambukiza ile perfume yake.
Jamani. Kwa ndo yani wewe ndo unaona umeongea hapo yani.
Sasa mimi
Nikuelewe, yani hapo ndo umeongea na yani naweza nikakuelewa.
ndio kweli.
Unanichiti siku hizi, si ndio? Na kingine umechelewa kurudi. Si ndio? Kwa umepita ukaya umekaa ndo unanirudia mimi hapa nyumbani sasa hivi, si ndio?
Jasmine mke wangu, wanakwambia siku zote kamba ukatikia pembamba. Na siku ya kufanyani miti yote huteleza. Hayo mambo tu yamejipanga tu siku ya leo basi, kwamba nimechelewa kurudi na nanukia perfume ya kike. Ni mtu tu alipaka perfume kali, mdada ni kweli ofisini katika kusalimiana ile tunajua wao wao alikuwa likizo, ndio hivyo. Mke
Samahani. Utoke kushika wanawake zako huko nje uje unishike mimi. Inahusu?
Basi basi Jasmine. Hapa tulipo tuko ndani ya fence ndio. Lakini hapa ni getini, mke wangu, watu nje watasikia ugomvi wetu. Twende ndani basi. Njoo ndani. Njoo mama.
Mimi sikuelewi kabisa.